Ambacho kimejirudia jana nikiwa naomba, na mfano ni wa kilichowahi kujitokeza mwaka jana 2024. Nalimuona mwanamke mfano wa yule ambaye tulitoa unabii 2024 kwa habari ya mwanamke Jezebel spirit. Mnakumbuka?
I saw a woman like one who had prophesied in 2024.
Lakini huyu wa jana alionekana na mbawa,
And this one of yesterday, he was heavy wings.
lakini alikuwa yule yule.
And the same one,
Alianza kutembea, nikaona mguu mmoja umeingia Arusha.
he was walking and the other leg of his entered Arusha.
Na kwa hiyo Arusha, naomba usikize kwa makini sana.
They that are in Arusha, listen very much.
Kazi ya Jezebel
Listen, the work of Jezebel is to kill, to kill,
huwa ni kuua. Nasikia eh? Ni kuangusha Wakristo
to follow Christians, and specifically the people of God,
na hasa watu wa Mungu na hasa manabii.
specifically the prophets.
So naliona mguu wake mmoja umeingia mji wa Arusha,
I saw one leg in Arusha,
lakini mguu mwingine ulibaki Dar es Salaam.
the other leg was in Dar es Salaam.
Na kwa sababu alikuwa na mbawa, niliona moja mbawa yake imeingia katika mkoa wa Manyara.
Because he had wings, one of his wing entered in Manyara region.
Now, uwe makini kusikia mambo.
Very, be careful.
Na katika hiyo miji Mungu ananiambia kwamba tuiombee.
And in those cities, God told me to pray for them.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Makanisa yasianguke,
Churches should never fall.
watumishi wasiangushwe.
Servants of God should not fall.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you.
Jezebel anapoingia ndani ya kanisa lolote,
Jezebel can enter any church.
anaweza asiingie kwa mtumishi wa Mungu,
He may not enter in the servant of God.
anaweza kaingia kwa mtendakazi.
He may enter with the servants of God.
Mkaanza kusikia tu
Yes.
fulani ambaye yupo kanisani
Someone who is in church,
ameanza kuwa mzinzi.
he has become a fornicator.
Makanisani stories hizo zipo. Unakuta kuna kastori kanafahamika,
You see a story is known all over.
lakini hiyo ni ishara ameingia
That is a sign he has come
na ana mission yake.
and is living.
Now, ninyi watu ambao mnakuja kanisani,
You that are coming to church,
sisi wachungaji hatukai na ninyi muda wote,
and we pastors are not with you always.
na mkaanza mahusiano ya siri.
And you begin relationship in the secret.
Unasikia?
You hear?
Kuwa na mahusiano sio shida.
To have relationship is not a problem.
Mahusiano ya kupelekana chumbani
But the relationship in the dark rooms,
na mkaanza kunywa divai kabla ya wakati,
you begin to take divai before the time.
something bad will happen.
Something very negative will happen.
Jumatatu tunaanza maombi ya kufunga.
We shall begin praying and fasting on Monday.
Hili kanisa tunaanza maombi ya kufunga, na maombi yetu itakuwa kushughulika na haya mambo ambayo nimeyasema leo. Bwana asifiwe sana.
We shall deal with the things I've said.
Yeye atakayesikia kuomba
Who shall hear to pray?
atakuja, tutaomba.
Let him come. We shall pray together.
Lakini asiyesikia kuomba hatoshawishiwa kuja.
Who that is not interested, he will never be convinced.
Bwana asifiwe sana. Binti unayempenda Mungu
You lady that are who, and somebody is following you.
amekufuata kijana wa kanisani, sio mbaya kuwa na mahusiano, lakini akianza kuambia twende hotelini,
It's not bad to have relationship. But if he told you, let us go to the hotel, what are you going to do there?
mnakwenda kufanya nini? Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnakwenda kufanya nini?
What are you going to do?
Know that Jezebel is right there.
Understand that Jezebel is here.
Na anaweza kaingia hata hapa.
He may come even here.
Ehe, lakini hutajua ila ni yeye.
You may not know, but it's the one.
Utaona mtu ana mke wake,
You see somebody with his wife, you'll be worried that he's following you.
lakini unashangaa anakuapproach. Utaona mtu ana mume wake, lakini anatamani akuangushe.
He has got his husband, but he wants to do something.
Utakapoona mambo kama hayo na kwa kanisa lolote Tanzania,
When you see such things in any church in Tanzania, no, it is he has come.
elewa ameingia. Kwa nini natoa hii warning?
Why do I give this warning?
Mguu wake mmoja bado uko wapi? Dar es Salaam.
One of his leg is in Dar es Salaam.
Na sisi tuko wapi?
And where are we?
Dar es Salaam.
We are in Dar es Salaam.
Na mtasikia mambo mengi sana Dar es Salaam, Arusha, Manyara.
You shall hear many things. Dar es Salaam, Arusha, Manyara.
Now we need to pray. Amen.
We need to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Nyosha mkono ukiwa umekunja ngumi juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Rise up your hand.
Baba, katika jina la Yesu.
Ngumi hii ni ishara ya upanga nilioshika mkononi mwangu.
This is a sign with the sword which I hold in my hands.
Nimesikia habari za huyo roho
I heard the news
aliyetuma kuangusha kanisa la Tanzania na kuangusha viongozi wa dini Tanzania.
that is about to fall the church of Tanzania, to fall the leaders of religion Tanzania.
Njia yake yoyote aliyochagua kuipitia, sema tunaweka upanga wa Mungu uanze kukata nyayo za miguu yake.
Any way that it shall use, we put the sword of God. We follow his steps.
Mahali popote atakapokanyaga akafichuliwe, kwa jina la Yesu Kristo.
Wherever I shall step, It shall be revealed in the name of Jesus.
Nyayo zake zikaangushwe katika kanisa la Mungu asionekane.
Every step in the church of unseen God,
Sema, Bwana Yesu, nenda ukajichagulie kanisa lako uliolichagua lisilo na mawaa wala makunyanzi, katika jina la Yesu.
go and select your church where you have chosen, which is in the name of Jesus.
Now, ukiwa umeshika upanga, naomba uweze kuimagine unamuona huyo kiumbe, alafu ufanye prayer ya kuweza kuangusha miguu yake, hatua zake.
When you hold a sword, imagine you are seeing that creature. Do the prayer to destroy him.
Right now, pray, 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 pray. Mtu mwenye mic anza kuomba. Begin to pray.
Sheka kap, naangusha kwa upanga wa roho na kukata kwa upanga wa roho na kukamata upanga wa roho.
Fanya maombi ya vita right now. Funga malango ya kuzimu iliyomwachia huyo kiumbe.
Ewe Yezebeli,
Funga malango ya kuzimu iliyomwachia huyo kiumbe.
nafunga malango ya kuzimu.
Ana tabia kuweza kufanya kafara.
Yetekapalagosepa,
Ana tabia kuweza kuangusha wakuu.
nakamata upanga wa roho unayeleta umasikini, unayeleta mateso, na kuangusha kwa upanga wa roho.
Ana tabia kuleta umaskini. Angusha huyo kiumbe kwa jina la Yesu Kristo. Kama kanisa tuna mamlaka, tunasimama katika taifa hili na mji huu na jiji la Dar es Salaam, Arusha, Manyara, tunamwangusha kwa jina la Yesu Kristo.
Tepeta kalogopotei, na kuangusha Arusha Manyara. Anguka Manyara, anguka Arusha, anguka Dar es Salaam.
Huyo aliyeweza kuwanywesha mvinyo wafalme, wa manabii, watumishi, mapasta, wainjilisti, mitume, kikombe chake mkononi mwake tunakiangusha, na hiyo divai ikamwagike kwa jina la Yesu.
Kasata tokoliga patale gri. Anguka ewe Yezebeli, anguka Yezebeli, kuangusha upanga wa Bwana, upanga wa Bwana kukamata na kateta koko tepata na kusolota upanga wa roho kukamata, upanga wa roho kukamate, upanga wa roho kukamate, upanga wa roho kukamate, upanga wa roho kukamate, rakasa kotekemi shepe
Wala hataweza kuwanywesha watu wa Mungu, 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 hataweza kuwanywesha watu wa Mungu. Hatutakunywa divai yake, hatutakunywa divai yake kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutakunywa divai yake. In the name of Jesus. Karoma soprakata shekepe esia baradiasa remo kopa sopata yadash. Anga sikia, ardhi sikia, hatutakunywa divai yake, asema Bwana wa majeshi.
upale karita talabo upanga
We shall never drink of his cup.
roho
We shall never drink of her cup.
epase.
You Jezebel, that woman, a whole woman, your cup.
You Yezebel, you you Yezebel, I
Karokatiba ya sakata, katoba ya mashaparadia satapa, rakatoba ya dia sate, sheko sakapayari.
makoteki reketekekekekota. You Yezebel, you Yezebel,
Tunapindua nyayo za miguu yake, tunaangusha makao yake, biseketusha mahali penye njia kuu, hapo anaposimama na kupiga kelele kwenye mikutaniko ya watu, makanisani, kwenye sherehe, tunamwangusha kwa jina la Yesu.
pala reketekeken yepose tepa rekola pakate. Anguka Yezebel, anguka Yezebel, anguka Yezebel, anguka Yezebel, anguka Yezebel, anguka Yezebel, anguka Yezebel.
Shekopaata rameseperida jakatosa bereketi adiaso shekopo osieta rekataba yadiaso shakatoma ariabasatesh reketoba soparadayasa shekapo osieta yabariaresh rekataba yadasa kapayaresh rekopo osiakata yabaria shabarakata separikapa shekapa.
Yekopakote repotekeya repotekaseke pakalia. Anguka Yezebel, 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 Yezebel. Makote makateke. Anguka Yezebel kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema wewe mwanamke Jezebel, hautagusa kanisa langu, hautagusa watoto wangu, hautagusa ndugu zangu, hautagusa nchi yangu, katika jina la Yesu.
Mwanamke Jezebel, hautagusa kanisa, hautagusa watoto wangu, hautagusa ndugu zangu, hautagusa nchi yangu katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Rababa. Wao, naomba uketi sasa. Naomba uketi.